Umeelewa vizuri? Ndio hawa mashabiki wengine wanataka kuoza.
Bana mzee wa Kilinge, jezi zimezinduliwa pande zote. Nafikiri umetazama jezi.
Peponi. Sheri.
Bana, jezi ya kwanza Afrika kuzinduliwa kwenye ndege. Watu wanashuka na miamvuli parachuti zile wanashuka.
Kwenye ndege angani. Harufu kule tunapata harufu ya Subhana Taala Mwenyezi Mungu pamoja ile Zanzibar mji mtukufu, mji mtukufu usio na laana.
Ni Zanzibar au wapi? Ni Zanzibar.
Ndio maana tukaenda kuzinduliwa kule. Kule tumeenda kuzinduliwa jezi kwa sababu mji mtukufu usio na laana. Tumeenda kuzinduliwa kule kwa sababu hapa wandazimu wengi, si madunduka hapa wapo, makolo wapo.
Wanaweza kadondosha ndege.
Wanaweza kadondosha ndege na uchawi wao. Tumeenda mji kwanza, kipindi inazinduliwa jezi, kabla bado imeanza kupigwa nini? Azana.
Azana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ilikuwa saa 12.
Umeelewa vizuri? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inapigwa ile dude, yani ile kitu kwanza, yani watu mukae pelepele inazunguka kule juu, watu wanajiandaa musikie neno la Mwenyezi Mungu hapa.
Ngoma ndo propeller inazunguka ndege. Washuka.
La yani yule nani huyu
Nani?
huyu bwana namsahau huyu.
Yupi?
Hebu bwana mbona
Yupi sasa?
anakuja huyu anakuwa mpigaji azana wa mtume huyu.
Bilali bin Rabah.
Bilali, ile sauti ya Bilali ile ndio miziki Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jina langu hilo bwana.
So dhambi ndio iliyopigwa pale. Yaani jezi ambayo wewe unaenda kwenda sio mkopo, kwa sababu mkopo utakuwa haramu. Umeelewa vizuri? Jezi unavaa, madrasa inakuita. Anakuambia njoo. Njoo. Shika dufu hili. Piga hapo, piga nai. Umeelewa vizuri? Jezi ambayo unapita kwenye msikiti haina tatizo, haina shaka.
Bana mzee wa Kilinge, mimi nakuamini unachokizungumza, manake hata nimekutana na mashabiki wa Simba wanasema hii jezi ni hatari.
Umeelewa vizuri?
Lakini pia wao wameikataza kwao. Wamekataa. Kuna jezi moja nyekundu, wengi wanasema bana nyekundu bana unawekaje hivi mistari kama bana mwanamke amefika kwenye siku zake na vitu kama hivyo.
Ile kwenye ezi, ile ya ezi ile. Umeelewa vizuri? Ile mifuko ya ezi. Umeelewa vizuri? Kuna mifuko fulani ya zamani ya msala msala ile unaipata ile. Ile msala msala ya zamani ile.
Ile
Ya kuchukua unaweka watoto unaweka madaftari.
naona picha imetembea alafu imewekwa more energy.
Unaona? Ndio unaona bwana, ndio ya msala msala ile. Ndio jezi kama ile. Jezi ya motoni. Yaani ile jezi ya motoni. Yaani ile pale hata Mwenyezi Mungu mwenyewe uweze wewe yaani ukaonana naye kiama kikifika ile jezi ukivaa.
Direct
Kwa sababu ina laana. Umeelewa vizuri? Ile kama mtu yuko kwenye siku zake tu jezi ile. Uwezi wewe ukavaa jezi kama ile. Mtu mwenye akili yake timamu, jezi kama ile unatingaje? Unaenda kumwambia nini mkeo? Mke wako akikuazima siku ambayo siku tena kashafika katika idara yake, sasa kashaingia katika siku zake, anakuambia mimi nipe hiyo jezi basi niweke huku, unakatalia. Umeelewa vizuri? Maana yake Sheria Ngoi aliyotoa zile jezi zile peponi. Peponi kwa sababu gani? Yule peponi. Kwa sababu jezi aliyoitoa ile jezi Sheria Ngoi, kwanza alikwambia na jezi za miaka mitatu mbele.
kasha design.
Umeelewa? Kasha design. Jezi za miaka mitatu mbele. Na maana kama jezi za miaka mitatu mbele, tafasiri yake huyu ni mtu kichwa. Jezi za Simba zinatoka Morogoro. Umeelewa vizuri?
Bana Sunderland the only one.
Jezi za Simba zinatengeneza Morogoro hapo na hapo Mbagala Market. Umeelewa vizuri? Anayebisha hapa anayebisha mimi nampa 20,000. Kama hizi napanda ndege jezi ya Simba.
Bana mzee wa Kilinge, sambamba na kusifia jezi ya Simba, lakini kuna maneno ambayo yamezungumzwa na ni moja kati ya mchambuzi kama kawaida jamaa yako Jemedari Saidi.
Umeelewa vizuri?
Nisikilize sasa alivyosema.
Mimi lile bwana ukilitaja lile kumbe lile.
Yeye kwanza kaanza kuongea kwamba Gongo Wazi mmezindua jezi lakini jezi hatuzioni mtaani. Maana yake mmerudisha Yanga kama enzi za Vunja Bei, kama Vunja Bei alivyowahi kufanya. Anazindua jezi afu jezi haitokei kwamba mpaka tarehe 31.
Ndio.
Lakini watu wengi wameenda pale wamemshambulia kwa maneno sana kwamba jezi na nini inakuhusu nini na vitu kama hivyo. Nini ambalo tunaweza kukizungumza kwamba jezi imezinduliwa lakini haionekani mtaani na watu wanahitaji?
Mimi nasema kitu kimoja. Yanga hajafanya kitu kwa kipindi hiki kakosea. Umeelewa vizuri? Haijawahi kufanya kitu kwa utawala huu uliokuwepo ikakosea 70%. Umeelewa vizuri? Kama itakosea 2%, 3%. Sawa? Kwa sababu wao tunaenda katika mechi.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh? Timu yote, kabineti yote imeondoka. Sawa? Tuna focus na nini?
Tuna focus na mechi. Tuna focus na ile mechi. Sawa?
Sawa.
Ina maana kama tuna focus na ile mechi, inabidi sasa akili yetu yote iwepo kwanza kule. Sisi tumezindua kitu chenye maana.
Maana watu wanasema zile sample tu, zingine hazijatengenezwa.
Umeelewa? Yaani sio zijatengenezwa, jezi zimetengenezwa na ndio maana tumeambiwa tu, yani tutoe oda.
Weka order.
Umeelewa vizuri eh? Sio kwamba yani zimetoka tu afu zienee majumbani. Mimi nikwambia vipi? Ndege nani jezi za Simba hazipandi ndege, hazinukii perfume wa ndege. Jezi ya Simba kama inanukia perfume wa ndege, mimi mtu hapa ilete hapa nampa 20,000. Sijui unaelewa vizuri. Uonyeshe picha zinashuka pale airport. Sisi na jezi zetu zinatoka huko Gaibuni huko. Umeelewa vizuri eh?
China.
Zina ukitaja China ujue ndo wababe ujue sasa hivi duniani.
Baba
Umeelewa? Ndo wababe wa dunia. Kiteknolojia wao wako juu, kila kitu wako juu. Wachokozi wale. Wale wanapigana wako sebleni. Waona kunyuga mabomu wao wako sebleni. Ndio tunakotengenezea sisi jezi. Tunahakikisha jezi hapa zimeshafika. Yaani jezi zimefika. Yaani mtu hawezi kukwambia na plani ya jezi ya miaka 3 ya Yanga afu jezi zichelewe. Hazichelewi tafasiri yake. Sawa?
koze.
Jezi zipo. Mzigo upo. Watu tunaweka oda na watu wameambiwa taratibu, jezi kuanzia 130 kwenye tawi wanapunguziwa bei nani tena ofa fulani wanapewa, zinaletwa kwenye matawi. Tarehe 2 tunaenda kumua halali, tumevaa zile jezi. Tarehe 30 jezi zianze kuuzwa. Umeelewa vizuri? Tafasiri yake wameweka hivyo, wanawezekana wanasubiri warudi, wakisharudi watangaze yule mdhamini katoa hela kiasi gani. Umeelewa vizuri eh? Inabidi awepo nani pale? So president.
The president.
Sisi ndio bila tuwe taarifa hiyo. Sawa, ya udhamini. Sasa pale atatoa nani? Sasa unajua jemedali, mimi nimekuambia mimi namjua huyu. Umeelewa vizuri? Mimi namfahamu, nimwambia yeye kama anataka kubia anabisha, apige simu kwangu mimi. Twende tukaulizane, mimi ni kwa mpumbavu, vitu vya Yanga anavifuatilia, mimi namjua huyu toka yuko Lindi. Umeelewa vizuri? Huyu toka yuko Lindi. Umeelewa vizuri? Mimi namjua kwa sababu familia yake mimi simchukua mdogo wake. Mimi namjua vizuri, namjua vizuri tu.
Ulichukua vipi?
Umeelewa?
Wewe ndio umeoa mdogo wake na Jemedari?
Sijaoa mimi nichukua tu.
Ah.
Umeelewa vizuri? Na akibisha mimi siku moja nitamposti. Umeelewa vizuri? Akibisha tu mimi na posti moja kwa moja kwa sababu yeye anatufuatilia sisi. Nini anachotaka kufuatilia sasa hivi? Nini anachotaka kufuatilia? Anataka kujifanya abalance habari. Umeelewa vizuri? Lakini asibalance habari. Sawa, kuhusu jezi hizi asibalance habari. Yeye atulie, mshono muingie. Yaani yeye asiwe na shauku kwa sababu kashatolewa kidude. Atulie. Yaani kwa sababu yeye kama mwanamke atulie vile vile, kwa sababu mimi nimwambia yeye atulie hivyo hivyo. Mimi nakwambia jemedali, mimi sasa kilichobaki ujemedali, kama naona anaanza kufufuka fufuka tena sasa hivi. Mimi huyu nataka nimpige uchawi wa kukata viuno huyu. Kama atakaa pale ofisini pale. Mimi nakwambia wallahi bila. Kwa sababu gani? Nataka niende kwa babu sasa niongee naye mzee wa Kilinge, nimpige wa uchawi. Umeelewa vizuri? Wa ukata mauno.
Pale
Kwa sababu zile jezi yeye kama sisi tunazindua, yeye adili na madunduka wake na wazee wa kufa kiume, adili nao. Umeelewa? Sio sisi. Sisi tunaenda kwa vile tunavyotaka sisi. Sisi tunaenda kwa protocol ambayo inavyotaka. Sisi tunaenda kwa play part kila mtu anavyotaka. Wewe huwezi kujua engineer kasema jezi ziuzwe tarehe fulani. Huwezi kujua kwa sababu ipi. Umeelewa vizuri? Tutaki kuchanganya habari hapa. Sisi haya makundi haya tumetaka tuyafanyie kazi. Sasa hapa tutaki kuchanganya habari. Tafasiri yetu tumezindua jezi, hatujauza, tunauza tarehe gani? Tumetaja leo tarehe ngapi? Leo tarehe 23.
leo 23.
Umeelewa vizuri? Leo 23. Ina maana mpaka kurudi kule bado siku 4 tu, siku kadhaa tu. Jezi zinafanyaje? Zinaanza kuuzwa. Wewe tatizo lake huyu nini? Anataka apeleke tena ukaprint au afanyaje? Wauze wao. Kama hawezi, maka jemedari nahisi kama anashirikiana na wale wezi. Kwa sababu gani? Yeye anachogombea jezi ziwe mtaani wakati Yanga yenyewe wote wameondoka wameenda kule, anataka huko afanyaje? Waprint zile nani za ovyo zile waanze kuuza. Hapa tukiziona mtaani tu jezi zile watu wamevaa, na sisi Yanga wenyewe wametuambia kwamba jezi ni tarehe 30 ndio zitaanza kuuzwa. Tukiona mtaani mtu kavaa, yani tunankata, tunamfunua, tumuulize hii jezi kakuuzia nani? Kwa sababu ndio mwendo sasa. Sababu sasa hivi tumeshaona serikali wakikamata mzigo kumtaja mtu hataki.
Umeelewa? Sasa hivi kilichobaki tukifumania jezi fake sasa hivi, kwa sababu jezi huwezi mimi nikanunua jezi 50,000 alafu na wewe ukanunua jezi shilingi 15,000 alafu zifanane, alafu tuingie mtaani yote ionekane zinafanana. Yaani jezi ya Yanga, jezi ya Yanga, alafu kati ya kwako shilingi 10,000 tu. Alafu wewe mtukane engineer kwa shilingi 10,000 yako hiyo. Ambao hujamchangia yeye, umeenda kumchangia Jemedari Saidi kununua jezi yake. Umeelewa vizuri? Ambao ya mtaani. Hapa ndo wana Yanga sasa, tukikuta mtu kavaa jezi fake hizi jezi 50,000 hizi, kata shingo tu mpaka serikali ingilie kati, watanitaja nani anaiba jezi kutoa jezi fake, kwa sababu wanawajua. Jemedari.